Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu, na leo ikiwa ni mfululizo wa 12 wa somo ambalo tumekuwa nalo juu ya maisha ya ndoa. Na kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ningekushauri kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine kwenye channel hii uweze kupata notification kwenye simu yako na uweze kupata notification pia kwenye kompyuta yako, ili tuweze kufuatana kwa pamoja. Ndugu zangu, siku ya leo ninatamani nikueleze kwamba mimi binafsi ninaamini kwamba hakuna watu wanaofunga ndoa kwa lengo la machungu. Hakuna. Hakuna kijana ambaye anaoa ili akateseke. Hakuna. Hakuna msichana ambaye anaolewa ili akateseke. Hakuna. Ninaamini hakuna. Kama yupo atakuwa ni wa ajabu kweli kweli. Ninaamini watu wanapofunga ndoa wanafanya hivyo wakiwa na matarajio makubwa ya furaha. Wanapofunga ndoa wanafanya hivyo wakiwa na matarajio makubwa ya amani. Lakini mara nyingi, ndugu zangu, tumeona ukweli kwamba watu wengi ile furaha ambayo ilionekana wanaitafuta imeonekana kuwapiga chenga. Watu wengi leo kwenye baadhi ya ndoa au baadhi ya wanandoa leo wameishia kujuta, wanajuta sana. Baadhi ya wanandoa wameishia kulia kwenye ndoa, wanalia sana, si wanaume si wanawake. Baadhi ya wenye ndoa leo wameishia kwenye machungu makubwa sana. Na kwa bahati mbaya machungu haya hayaishii tu kwa wanandoa wawili, baba na mama au mke na mume, yanaingia mpaka kwa watoto. Ni kilio kikubwa. Kumekuwa na msemo wa Kiswahili ambao mimi huwa siupendi, lakini kila ninapo utafakari ninaona kuna jambo la kujifunza hapo. Msemo huu ni msemo huu kwamba ndoa ndoano. Ndoa ndoano. Unajua, ndoano inatumika kumnasa mlengo. Kwa mfano samaki, unajua, kwa kutumia ile chambo. Sasa hii ni mbinu ambayo inatumiwa sana na wavuvi wa samaki. Kwa sababu samaki akiona ile chambo, kwa sababu chambo ni kale labda kipande cha nyama au kipande cha samaki mdogo au kipande cha mnyoo, kinawekwa kwenye ile ndoano na kinavutia. Kwa hiyo samaki akiona anavutiwa, anavutiwa kukimeza, anajua amepata chakula. Kwa hiyo anavutiwa kumeza ile chambo. Anavomeza ile chambo tu, amemeza na ndoano pia. Na hata anapogundua kwamba hapa nimeshachemka, hapa nimeshameza na ndoano, akitaka kutema hawezi tena, tayari ameshanasa. Ndugu zangu, wanandoa wengi leo wanajisikia kwenye hali ya namna hii katika ndoa zao. Wapo ambao wanajiona kama watu ambao walivutiwa na chambo, lakini sasa wamejikuta wamemeza na ndoano. Wanandoa wengi leo wanajisikia kwenye hali hii. Tatizo ni nini? Ni nini kimezifikisha ndoa nyingi za watu wengi katika hali hii? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Sasa leo nataka kuzungumza gia mojawapo muhimu sana ambayo ikikosekana hiyo, ndoa nyingi zinaweza kujikuta hapa. Au ningeweza kusema kukosekana kwa gia hiyo huenda ndiyo sababu ya ndoa nyingi kuonekana kama ni ndoano. Sasa gia hii sio nyingine isipokuwa ni kusamehe. Ikikosekana hiyo, ndoa inaweza kuingia kwenye mateso makubwa. Sasa kinyume cha kusamehe ni kutokusamehe. Sasa kati ya tatizo kubwa, hili ni tatizo kubwa sana kwa wanandoa wengi leo, hata si wanandoa tu, lakini kwa sababu ninazungumza juu ya wanandoa, nataka niliweke kwenye upande wa ndoa sasa. Kati ya tatizo kubwa leo linalosumbua wanandoa wengi ni kutokusamehe. Sasa yako mambo machache ambayo yanagusa uhusiano kati ya ndoa na kusamehe. Nikueleze tu kwamba kutokusamehe na ndoa, hivi vitu havipandagi gari moja, havisafiri gari moja, huwa haviendi kwa pamoja. Sasa yako mambo matatu nataka kuyazungumza leo. Jambo la kwanza, kutokusamehe kunaiondoa ndoa yako kwenye reli yake. Nirudie, kutokusamehe kunaiondoa ndoa yako kwenye reli yake. Ndugu zangu, treni imetengenezwa kwa mfumo kuwa Bila reli treni haiwezi kwenda, hata kama ni mpya kiasi gani, hata kama ni ya umeme, hata kama ni standard gauge. Ndio maana ndugu zangu, serikali kabla haijanunua treni kwanza ilianza kutengeneza reli kwanza, standard gauge, kwa sababu bila reli treni haiwezi kwenda. Na treni ikitoka kwenye reli yake tu, madhara yake ni nini? Madhara yake ni ajali. Sasa kati ya mambo ambayo yanaiondoa ndoa kwenye reli yake ni kutokusamehe. Kati ya mambo ambayo yanapelekea ajali nyingi kwenye ndoa leo ni kutokusamehe. Kati ya mambo yanayotafuna ndoa nyingi leo ni kutokusamehe. Kutokusamehe, ndugu zangu, ni kati ya ugonjwa mbaya unaotafuna ndoa nyingi leo. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 7 mstari wa 14 anazungumza, anasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uovu. Yapo mambo ambayo ndugu zangu yanaiondoa ndoa katika reli yake. Yako mambo ambayo yanaondoa furaha kwenye ndoa. Yako mambo yanaondoa amani kwenye ndoa. Yako mambo ambayo yanaharibu kusudi la Mungu kwenye ndoa. Sasa haya mambo mtunga Zaburi anayaita mimba za madhara. Kwa nini mtunga Zaburi anayaita mimba za madhara? Ni kwa sababu kama wanandoa wakiaacha yakakomaa ndani yao, kama wanandoa wakiacha haya mambo yakakomaa kwenye ndoa yao, yatazaa mtoto anayeitwa madhara. Na ndugu zangu, mimi nikwambie, moja ya mimba kubwa kwenye ndoa leo ni kutokusamehe. Watu wengi leo kwenye ndoa wamebeba mimba ya kutokusamehe, na madhara ya kubeba mimba hizi na kuzilea hizi mimba za kutokusamehe, siku zikikomaa, kitakachozaliwa ni chuki. Siku mimba ya kutokusamehe ikikomaa, kitakachozaliwa ni vinyongo. Siku mimba ya kutokusamehe ikikomaa, kinachozaliwa ni hasira. Siku mimba ya kutokusamehe ikikomaa, kinachozaliwa ni visasi, kinachozaliwa ni magonjwa. Siku mimba ya kutokusamehe ikikomaa sawasawa, kitakachozaliwa ni madhara, ni divorce. Kitakachozaliwa ni hata kifo pia. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu kulinda ndoa yako. Linda ndoa yako dhidi ya kutokusamehe, ili hali ya kutokusamehe isiweze kuingilia kwenye ndoa yako, na kama ikiingia uweze kuiona haraka na kuishughulikia haraka ili isikae. Jambo la pili, kutokusamehe ndugu zangu ni sumu inayochafua mioyo yetu. Inachafua mioyo yetu kwa kutujaza hasira, kutujaza chuki, kutujaza uchungu, kisasi, kinyongo, wakati mwingine na kutufungia kabisa njia ya kukutana na Mungu. Na ndio maana agizo la Yesu katika Injili ya Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 21 na wa 22 ni kusamehe 7 mara 70. Kusamehe 7 mara 70 maana yake nini? Maana yake ni kusamehe bila kikomo, ndio maana yake. Sasa mimi ninafikiri kuwa Yesu alijua wazi kabisa kwamba kwa asili yetu sisi wanadamu haitafika siku ambayo hatutakuwa na jambo la kusamehe. Lazima kila mara tutakuwa na jambo la kusamehe. Kwa hiyo kinga yetu kubwa haiko katika kuhakikisha kwamba hatuumizwi, bali kinga yetu kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunasamehe kila tunapoumizwa. Sasa kila mmoja wetu anajua kwamba si rahisi. Anajua kwamba kati ya jambo ambalo linalochosha haraka sana ni kumsamehe mtu yule yule, ni kusamehe kosa lile lile na kusamehe tena na tena. Hilo ni jambo ambalo linachosha na linasumbua sana. Na ndio maana neno la Mungu katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 linatuagiza kwamba tusichoke katika kutenda mema. Sasa kusamehe ni mojawapo ya mambo mema ambayo tunaalikwa tusichoke kuyafanya. Sasa tunaweza tukachoka kusamehe tu ikiwa sisi tumechoka kusamehewa au hatutaki kusamehewa. Lakini kama bado tunahitaji kusamehewa, ndugu yangu, Ni lazima na sisi tusamehe, hatupaswi kuchoka kusamehe. Jambo la tatu, kusamehe ni jambo ambalo au sorry, kutokusamehe. Kutokusamehe ni jambo ambalo shetani analitumia sana katika kuwanasa watu wengi, wawe wanandoa, wawe wasio wa ndoa. Nirudie, kutokusamehe ni kati ya jambo ambalo shetani analitumia sana kuwanasa watu wengi, wawe wa ndoa au wasio wa ndoa. Sasa nimeona watu wengi sana hawana shida kutubu, wanaweza kutubu, lakini hawawezi kusamehe. Watu wengi wanaweza kutubu, lakini wanashindwa kusamehe. Nilishasoma kitabu kimoja, mwandishi mmoja aliandika akasema, na ninafikiri alikuwa sahihi, akasema kwamba kutokusamehe ni chambo cha shetani. Chambo ni kile kitu ambacho kinaonekana, kama nilivyokuambia, kinaonekana kwamba kinafaa, kinaonekana kinavutia, lakini kumbe kwa kweli kimewekwa kumvuta mlengwa kwenye mtego. Na hivi ndivyo ambavyo samaki anavutwa kwa ndoana. Wale wavuvi wale wanaovua samaki ndivyo wanavyofanya, wananing'iniza kile kipande cha nyama kama nilivyokuambia, au kasamaki kadogo au mnyoo pale, wanaweka pale kwenye ndoano, ili samaki mkubwa anapoona kile kitu, anapoona kile kipande cha nyama, anajua amepata chakula. Anasahau kwamba anapomeza tu hicho chambo, amemeza na ndoano pia. Shetani ametumia kutokusamehe kama chambo cha kuwanasa watu wengi sana. Fuatana nami katika kipindi kinachofuata nitakapozungumza juu ya kwa nini wanandoa wengi wanashindwa kusamehe. Na jambo hili litatupa ufumbuzi mkubwa, litaleta uponyaji mkubwa. Ndugu zangu, kama ni mara yako ya kwanza umetazama hii video, ziko nyingine 11. Ningekushauri kama unaweza kuingia kwenye hiyo YouTube channel ya Amka Ule, utazame hizo video 11 zinazogusa juu ya maisha ya ndoa, ili uweze kupata msingi wa tulikotoka na uweze kuona tunakoelekea. Lakini pia ningekushauri kama unaweza kushare na rafiki yako, ukamtumia na mwingine, ukamtumia na mwingine. Lengo ni kwamba ili wote tunapopata ujumbe huu, tunaweza tukaponya ndoa zetu, ndoa zikapona nyingi, na ndoa zikipona nyingi, taifa limepona, kanisa limepona. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.